Kwenye watoto wa kike hapo.
Sio kwenye watoto wa kike, huyo mtoto wa kike huyo ambaye anakusumbua sana ni nani huyo? Hebu tuambie kwanza.
Hatari sana, hatari. Sasa mimi nakaiji bila mwanamke, lakini ndugu yangu, maisha haya kweli mimi nakuishi bila mwanamke kweli?
Unakaje vile bwana?
Mwanamke lazima awepo. Pia Keisha pia ni mtu ambaye nishawahi kuwa naye, simuelewi, sijui yuko wapi.
Jamani DJ achia.
Yes, ni 42101 The Golden Voice, kaka Jambazi on air, mtangazaji mwenye degree yenye 3 jiji tatu kutokea Bowling Green, Kentucky. Kama unavyoniona hapa nipo na msanii wetu ambaye anatuwakilisha vyema sana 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 sana, Ezdo Boy.
Yeah, yeah. Yes, the boy.
Au sio?
Nimefurahi kuona ndugu yangu.
Fresh sana. Mambo unasemaje mwamba?
Nashukuru Mungu.
Maisha yako fresh?
Naam.
Vipi safari imekuwaje kutoka Tennessee kuja hapa Bowling?
Makweli namshukuru Mungu kwa sababu
Yes.
umetembea fresh, unajua hapa tena nyumbani.
Au sio? Tunakuonaga sana hapa Bowling Green. Hebu tuambie kuna nini ambacho huwaga kinakuleta leta hapa sana? Sababu hapa usije ukasema oh nina wana nini. Okay, haina shida. Kuachana wana, kuna nini kingine ambacho huwaga kinakuleta hapa?
Nafikiri kikubwa sana ni familia, like ndugu, washikaji, hivyo tu na kazi, kuja kufanya kazi, unajua tena hapa kuna studio nini.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Okay. Hapa majuzi juzi tu tuseme kama ni miezi kama mwezi au miezi na nusu hivi, uliachia ngoma ambayo sijui inaitwa jina gani, nimesahau, nikumbushe.
Nafikiri mwaka jana,
Ya, ilikuwa mwaka jana. Oh, kumbe tupo mwaka.
mwaka jana, ya mwaka jana. Sija, ya mwaka jana nimeachia ngoma mbili
Okay. I say yes.
mwishoni mwa mwaka. Moja ilikuwa ni Tungwane ambayo nilimba na Wiz Gang, na nyingine nikatoa nipiga na Special Boy na Rock Nation pale Obenos.
Wiz Gang, yes. Na Special Boy, yeah. Alright. Okay. Kuhusiana na hizo ngoma zimetoka bila video, ni kwa sababu gani? Na watu walitegemea labda kwa sababu umepiga na ndugu zetu, imekuwaje haujatoa video?
Na nafikiri ulikuwa ndo mpango wenyewe tu nyimbo zitatoka vile audio, kwa sababu ingekuwa kwamba eti tumebase kwa tutoe na video, mpaka sasa hivi ningekuwa nishaachia video, lakini nafikiri Mungu akisaidia tunaweza tukaachia video ya nyimbo moja tu kwa zile nyimbo mbili ya.
Ndio. So kwa zile nyimbo mbili kama unasema kwamba kuna video labda unaweza kaachia, ni nyimbo gani ambayo unahisi kwamba inaweza ikatoka video?
Na nyimbo ya mimi na Wiz Gang ile ya Tungwane.
Nyimbo ya Tungwane. Ile ngoma na idea ilitokana na nini? Kwa sababu ngoma ni kali sana, ukisikiliza mashairi I say ni noma sana, na lile sauti la Wiz Gang, Bigoro.
Vizuri. Nashukuru Mungu ni kwamba always idea nyingi huwa natoa kwa washikaji zangu, watu wangu wa karibu na mimi pia.
Ndio.
Yeah. Hivyo naweza kasema hivyo ya. Ni idea ambayo tulikaa chini tu tukafikiri, tukawaza jinsi gani watu wanavyoishi kule chini, na si watu ambao Mungu alitusaidia tukatangulia huku mbele tunavyoishi.
Okay. Yes.
Nasema kwamba nafikiri tukienda hapa itakuwa ni nzuri zaidi, lakini namshukuru Mungu mambo yako sawa ya.
Okay. Kuna comment ambazo unaweza ukazipitia kitaani. Kuna mtu anasema kwamba Ezdo Boy, yani sasa hivi yani hamna lolote tangu atoe tu Ngengeleche mpaka sasa hivi, yani nyimbo zake hazisikiki tena. Hizo comment waga unazichukuliaje labda?
Nafikiri ukiwa msanii siku zote unakuwa unakutana vitu vingi sana ya, unakuwa unakutana vitu vingi kwa sababu si ni watu na tunaishi na watu ya, hizo comment huwa nakutana nazo, lakini ukiwa kama msanii ukiona watu kama wanakuambia kwamba hey, Ezdo Boy hauwezi ukatoa nyimbo kama ile Ngengeleche, hauwezi ukafanya hit kama ile, kile kitu kwa wewe msanii inakuwa ni kitu kama huwa kwangu mimi huwa sichukulii kama wananiponda aidha wananishusha chini. Nafikiri kwangu naonaga kama wananikumbusha tu bado na muda wa kufikiria, kukaa chini, ni wa prove wrong, tuseme kwa hiyo lugha, ku prove watu wrong kwamba kusema kile kitu sikubahatishaga. So inabidi nikae chini, ni maandalizi tu mazuri, kufikiria idea nzuri, unaangalia watu, mfano ukitaka featuring inabidi uangalie watu wale ambao najua huyu nikipiga naye hapa hiki kitu kinaenda. Aiza ukiona utapiga mwenyewe, idea ndio inabeba ngoma, inatakiwa wewe ni idea kali, beat kali, melody kali, producer wewe mkali. Nafikiri kila kitu kinawezekana tu. Yeah.
Okay, tuachane kwanza na masuala ya Ngengeleche. Ezdo Boy dancer.
Ezdo Boy akaja kuwa msanii wa kuimba. Ko ilikuwaje kutoka kwenye udensa na kuanza kuimba?
Nafikiri hiyo ni swali nzuri. Nafikiri kama unanijua tangu kule chini, mimi nilikuwa mtu ambaye nilifanya vitu vingi sana. Nishawahi kuigiza.
Yes.
Nishawahi kuwa dancer, mpaka leo hivi huwa na dance, lakini sema sasa hivi nimeegemea sana kwenye music. Mimi nafikiri kabla sijaanza ku dance niliwaiaga kuimba kipindi hicho zamani sana. Kwa wale ambao wanaelewa zile sikukuu tulikuwa tunaziita kisema kwa lugha nyepesi tunaziita defile.
Defile.
Tuliimba sana pale, tuliimba sana kipindi hicho. Kuna wanangu wengi wanaelewa wapi tulitoka, ya tuliimba sana zamani sana kipindi hicho kama 2013, 14 huko nyuma sana yani, ya tushafanya vingi mzee wangu.
Okay, so kwenye swala la dance inakuwaje sasa mpaka sasa hivi, kwa sababu watu hawaelewi kama unaendelea na dance tena au ndio hivyo tena umeingia tu kwenye music, itakuwa ni music, music, music tu basi?
Amna, kwenye dance bado nipo. Nipo sana. Naendelea kudensi. Lakini si dance tena kama zamani, so kama vile zamani. Ya sasa hivi nimebase sana kwenye music. So nategemea muda sio mrefu nyimbo zangu mwenyewe mimi ambazo nitaanza toa, utakuwa naona nyimbo zangu zitaanza kuwa ni nyimbo za dance nyingi sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitakuwa na dance kwa sababu na watu wangu ambao wana dance nao. So na group yangu ya.
Okay.
So nafikiri muda sio mrefu tu vitu vitakuwa vikali na itakuwa fresh. Na mimi wana dance popote mwanangu, hela ikiwepo tu tunapiga mzee.
Una dance. Mpunga.
Tunajua tunapambania nafasi mzee, tuna mafamilia, tuna watu.
Au sio?
Yeah.
So kuhusiana na Ezdo Boy bwana na swala lake la kudensi ameliongelea, nafikiri mmesikia hapo, amefunguka wazi kwamba ukiweka mpunga la maana yupo hapo, anaweza kadensi na maisha mengine yakaendelea.
Tunapambana.
So mara papo Ezdo Boy ukizunguka mitaa kitaa nini, wanakuita tu mzee wa Ngengeleche, yani watoto, watu wengi wanakushangilia, wamama nini, waga naona sana hivyo vitu.
Yeah.
Wewe hiyo kitu unaichukuliaje baada ya kutoka kwenye Ezdo Boy ule dancer tu wanakuchukulia dance dance, lakini sasa hivi ni Ezdo Boy Ngengeleche, yani watu wamama nini, hata ukiperform yani lazima wasimame bila hata kuwainua wenyewe tu wanasimama na kuja kudance na wewe. Inakuwaje hiyo? Unaichukuliaje?
Nafikiri hicho ni kitu kizuri, japokuwa sio kigeni sana kwangu hiyo kusifiwa na watu. Tulisifiwa sana tangu huko kipindi hicho cha dance, tulisifiwa sana kwenye mambo ya kudance, lakini kusema kweli hii nyimbo ni nyimbo ambayo ilinibeba sana ndani ya hapa Marekani hadi nje ya Marekani. Kule nyumbani watu wengi walinifahamu zaidi kupitia ile nyimbo. Nyimbo ni kubwa, hata mwenyewe unaweza ukaona inakimbiza viewers wakubwa. Yani nyimbo ambayo ilinitambulisha kwa watu wote, watoto, wa mama, wa baba, vijana na wasichana pia. So ngoja namshukuru Mungu kwa sababu nyimbo ni kubwa. Na kingine, si unajua tena nilifanya na watu ambao walikuwa wako fresh. Kila mtu alipambania nafasi yake, alifanya vizuri kwa nafasi yake ya.
Ya, kuhusiana na ile idea nayo pia ilitokana na nini? Kwa sababu sasa ni idea bonge moja la idea, yani ni idea kali sana ambayo yani kwa kila haraka haraka huwezi ukaifikiria kuitengeneza, lakini ilikuja kutoka kwa Ezdo Boy pamoja na Moda na Special Boy na yule mdada anaitwa Edwin.
Edwin. Yeah.
Yes, na Edwin. Hiyo kitu ilitokana na, yani idea imetoka kwa nani? Yani nani ambaye alikuwa mwandalizi wa kila kitu, idea nini, afu kila watu wakaingiza voko voko zao?
Nafikiri kwa haraka haraka lazima uelewe kwa sababu nyimbo ni yangu.
Ndio.
Ya, nyimbo ni yangu na mimi ndo nimemiliki nyimbo, yani inamaanisha nyimbo ni yangu. Na nyimbo kama ni yako, siku zote mwenye nyimbo ndo anawatafuta wale ambao wana approach kwenye kufanya nyimbo. Kwa hiyo tayari ukitafuta watu kuna idea yako ambayo tayari wewe ushakuwa nayo. Kwa hiyo nakuja hapa mwanangu ni hivi na hivi. Kuna kipindi fulani, kipindi kile muda wapo chini kule. Walitoa ile nyimbo yao ya nyimbo gani? Notenda, ile Notenda ya.
Notenda, Notenda.
Sasa kipindi kile walichoachiaga ile nyimbo ilikuwa nyimbo kubwa, nyimbo kubwa kabisa pale camp ya hadi hivi, yani nyimbo Sasa mimi nikamcheki mshikaji, nimchekige Moda.
Sana mpaka sasa hivi inafanya vizuri sana. Inakimbiza sana kwenye YouTube.
Kipindi hicho nilikuwa sina hata namba yake, nimcheki kwa Facebook. Ya, tukaongea, tukapatana, tukabadilishana mawasiliano. Nikamwambia mwanangu mimi na idea hii hapa, unaonaje hapa, kwa sababu ile kitu pale mmetisha na nini, kwa sababu kufuatana na idea nilivyompaga Moda. Moda akaniambia sawa, inabidi nicheki hawa majamaa zangu naofanyaga nao.
Yes.
Kila kitu kitakuwa fresh. Wewe tufanye tu cha msingi. Kama uko serious tunafanya kazi. So mimi ndo nimchekige Moda. Yeah, na hapo ndo ulikuwa mwanzo wa kutengeneza Ngengeleche.
Yeah.
I say, kuachana na Ngengeleche hivi kuna ngoma zingine kali ambazo zinakuja, ambazo zitakuja kuipindua Ngengeleche kwa unavyoona sasa hivi?
Nafikiri kwenye kuipindua Ngengeleche, siwezi nikasema kwamba eti kuna ngoma nitatoa itapindua Ngengeleche, I don't know. Kwa sababu hata kipindi sijatoa Ngengeleche pia nilikuwa na nyimbo zingine. Ya, na zilikuwa zinasikika lakini hazikusikika kama hiyo Ngengeleche. So ni kusubiri mipango ya Mungu. Najua wewe unaweza ukaenda studio ukafanya kitu kikali, video kali, ukaja kutoa watu wakichukulia, wakaja kuipokea tofauti. So unaelewa tena music inavyokuwa.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kupata nyimbo nyingine kali ni kufatana na sijui niweza nikasemaje, lakini nafikiri tunapambana kwa sababu huu ni mwaka mpya. Nafikiri vitu vitakuwa vipya na mimi napambania nafasi yangu. Nishakaa kimya sana, sijatoa video yoyote. Na ngoma ni nyingi, featuring ni nyingi, ngoma zangu mimi peke yangu ni nyingi, na ndo ambazo nitaanza nazo. Nikianza mwaka naanza na ngoma zangu peke yangu.
Okay, kuhusiana na ile video ya Ngengeleche kwanza turudi hapo hapo. Huku Marekani nani ambaye alishuti na kule kempu nani, tuseme nani ambaye alitengeneza ngoma yote kwa ujumla, kila kitu?
Aliyetengeneza ngoma yote kufanya ile kuedit nyimbo, yani tuseme hivyo alikuwa ni director Sebastian.
Production, vyote.
So uliona kwenye ngoma kwa Sebastian, ya ndugu yake Moda yule.
Yeah, Sebastian. Kwa huku Marekani alikuwa nani alikushoot?
Kwa huku Marekani alikuwa ni director fulani, ya anaitwa Venus, ni pale pale Nashville.
Yes.
Yeah.
Hongera sana kwa Venus bwana, ngoma yako pia nafikiri mkono wako nao umechangia pale, kitu kimeenda boof kikakuwa kali sana. Okay, so tuongelee sasa kuhusiana na upande wa Tennessee, watu waga wanakuchukuliaje nini baada ya kuachia ngoma na sasa hivi unawika sana?
Unajua always kwa watu, unajua ile ngoma ni ngoma kubwa zaidi kwa upande wetu si Wakongomani, aidha tuseme watu ambao tulitoka kule Checheni ambao wanasikia Kibembe na kuongea Kiswahili. So unajua kwa sababu nyimbo iliimbiwa ni lugha mbili tofauti. Sasa zaidi pale kwetu Nashville, unajua mimi kabla sijaanza hata kuimba pale nilifika nikawa kama dancer.
Dancer yetu tunakujua kama dancer,
Wakanichukulia kama dancer, walinijua kama dancer, wakaona ghafla nimeanza imba mpaka kipindi nikakuja kutoa hiyo hit song. So kusema kweli lazima nichukulie kwa tofauti na wanichukulie kwa tofauti kweli, kwa sababu Nashville hauwezi ukaenda sehemu ambako kuko Wakongomani au watu ambao walitoka pale kwetu sie kule Bushe, ukauliza Ezdo Boy nani nani, akakwambia kwamba simfahamu Ezdo Boy, hapo atakuwa anadanganya. So hivyo tu nashukuru Mungu kwa sababu sio tu Nashville, state yote ile ambayo wanaenda, yani ambapo kuko Mkongomani, ile nyimbo pale nikifika tu watu ni watoto wakubwa, lazima watasema ye Ezdo. Wengine wanazoea kuniita Mr Ngengeleche. Hatari sana.
I know sana. So Ezdo Boy mara pap soka. Mara pap soka. Vipi kuhusiana na upande wa soka, upo vipi?
Soka ni moja tu kati ya zoezi ya kawaida nafikiri kwa watu wengi ambao walikulia mazingira pale chini kule Checheni, tunazoea kupaita Checheni.
Au sio?
Kwenye utoto huu watu tulifanya vitu vingi sana. Karibuni kila mtu anaweza kukwambia kwamba eti na mimi nicheza mpira, nicheza mpira kwa sababu yeah, utoto na vitu vingi, na kuna vitu vingine watu wanaweza kukua kwenye utoto walivifanya sana, lakini ukikua unaviacha, so unaelewa tena.
Yes.
Lakini ukiniona kwenye soka ni sehemu tu ya zoezi kama zoezi zingine, kuweka mili tu kwa fresh.
Vipi, unasakata ball vizuri kabisa?
Kwenye boli niko sawa, kwenye boli niko sawa, chuma pale namba 9 natikisa nyavu.
Namba 9, ndugu yangu. Unaweza kupiga namba 9 pale?
Napiga miguu yote mzee.
Au no?
Natikisa. Hatari.
Timu yako timu gani?
Timu ambayo wanachezea pale lakini sio official sana kwenye mambo ya lakini timu ambayo huwa nipo nayo sana pale ni Kalembelembe pale nyumbani.
mpira, Kalembelembe FC.
Kalembelembe FC.
Au sio?
Hatari sana.
Wana wa Kalembelembe, nasikia Ezdo Boy anatuambia kwamba yeye ni mtu ambaye anatikisa nyavu hapa na hapa. Ese.
Hatari sana.
Au sio? Okay, kitu gani ambacho waga unakumbuka sana kwenye ufungaji wako wa goli nini, ukifunga goli zile vibe nini?
Unajua nini? Sana sana mimi sio mpenzi wa soka sana wa kwenye kwenda kwenye mechi. Mechi nyingi huwa naenda, lakini naweza nikavaa jezi kwa sababu ya kupushi timu. Lakini sio mpenzi sana wa mpira wa kusema kwamba eti mimi kama sijacheza kwenye mechi kocha tena, sasa hayo mengine mambo bwana ya kawaida tu, lakini kwenye zoezi Golikipa wetu au magolikipa zetu ndo anaweza kukuambia huwa nawafanyia vitu gani, lakini kwenye mechi huwa sitaki sana kwa kuwa ule mchezaji official kwamba eti mimi ni mchezaji kabisa kabisa. So siwezi nikakusimulia sana kwenye mambo ya mpira sana.
Okay, kuna story ambayo nimesikia kwa ndani ndani, kuna mshikaji kanitonya kwamba Ezdo Boy, kuna msanii ambaye anatoka naye wa kike ambaye sitomtaja jina, na mtoto wa kike anamsumbua sana Ezdo Boy mpaka sasa hivi amepungua kwa sababu yake.
Sijapungua mzee, ndo kwanza naongezeka.
Ezdo Boy amepungua kwa sababu yake, TDD anamsumbua sana.
Hatari sana.
Hebu tuambie kwanza mtoto wa kike ni nani?
Kwenye hapo kwenye watoto wa kike hapo.
Sio kwenye watoto wa kike, huyo mtoto wa kike huyo ambaye anakusumbua sana ni nani huyo? Hebu tuambie kwanza.
Hatari sana, hatari sana.
Nimeambiwa
Mimi usema kweli, kwenye hayo mambo ya kusema kwamba eti nasumbuliwa na mtoto wa kike msanii,
Yeah.
sidhani kama yupo. Maybe yeye yupo, lakini sidhani kwa sababu tukiangalia mimi kwenye hao wasanii wa kike ambao wanafanya music yetu sisi hawa zaidi, sidhani kama kuna ambao huwa naongea nao sana, labda ni wachache sana na wawezi wakazidi hata watatu. So siko mpenzi sana kuongea na wanawake wenzetu ambao wanafanya music yetu sisi.
Au sio?
Yeah.
Au vipi sasa kuhusiana na upande wa mahusiano? Upo kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano baba, hapo hatari. Kwenye mahusiano ndio sasa mimi nakaidi bila mwanamke, lakini ndugu yangu maisha haya kweli mimi nakuishi bila mwanamke kweli?
Unakaje bila mwanamke?
Mwanamke lazima awepo.
Anaishi wapi?
Yupo tu. Mwanamke yupo.
Anaishi wapi?
Mwanamke yupo mwanangu. Hatari sana, hatari.
Hivi huyo mwanamke unamchiti?
Kwenye kuchiti da. Sidhani kweli.
Au zani kama unamchiti?
Nafikiri kila kitu iko sawa tu.
Okay, unamchiti lakini
Nafikiri kila kitu iko sawa, lakini kwenye kuchiti siko sure kabisa.
Hebu tuaminishe kidogo kama umchiti. Hebu taja herufi moja tu ya jina, mbili ya jina lake. Kama ni Ezdo Boy unasema tu Ez.
Sasa hapo mimi kwenye virusi.
Ndio tunataka tuamini tu kama ni, kwa sababu na yeye mwenyewe akijua kwamba ni mimi kweli anasema wao ni mimi hapa.
Mwanamke yupo mwanangu, mwanamke yupo. Sema nini? Sema nini?
Sio kana kwamba utataja jina lake lote, yani kidogo tu.
Hapo hapo tu kwenye sijui namba, sijui virufi, sijui unasemaje. Hapo hapo tu. Yeye pale alipo anajijua pale.
Sasa tunajua kama anajijua.
Kama yupo.
Hamna.
Unajijua upo.
Hamna. Wanaweza kuwa ni wengi sana ambao wapo nyuma huko kwenye simu hatujui.
Hatari. Au sasa wengi watakuwa kufuatana na wengine, si unajua tena sisi wasanii ndugu yangu. Mambo mengi muda mchache, lakini tunapamba No, michepuko hapana.
Unaonesha sana una michepuko hiyo.
Hapana kweli, lakini tunataka nikuoneshe kwamba kuna vitu vingine ukiwa unaviongea kwenye media unakuwa kama unapoteza mashabiki zako, si unaelewa tena? Kama unaelewa tu hicho kitu, naweza nikafurahi kama tukiachana hiyo mada tukaenda kwenye mada nyingine.
Okay.
Lakini mwanamke yupo, ya sipo single ndugu yangu.
Okay, msanii wa hapa Marekani ni yupi ambaye unatamani kufanya naye collaboration?
Msanii yupi? Hawa wetu wa Chechenia au?
Na wetu tu wote jumla na general, yani kuachana kwanza na Chechenia hapa hapa Marekani.
Sasa hapa hapa Marekani vitakuwa ni vigumu, labda hawa watu wa nyumbani kwetu basi.
Hapa Marekani
Unasema wasanii wa hapa Marekani ambao walitoka kule nyumbani?
wasanii wetu hapa hapa. No, wote ambao tuseme ambao walitoka kule nyumbani washafika hapa na vile vile na wote, yani tuseme wote kwa jumla
Aha. Wasanii mimi kivyangu wasanii hapa ni wengi ndugu yangu.
ambao unatamani labda siku moja
Ni wengi. Mimi kwanza ni mtu ambaye nataka kufanya na wasanii wote. Kwa sababu maisha yangu mimi hapa hivi ukiniuliza kwamba eti unakuwa na bifu na msanii fulani, hamna hata mmoja. Labda huyo msanii ndio ana bifu na mimi, lakini mimi sina bifu na msanii wowote ule. So najikuta mimi ni mtu ambaye naweza nikafanya kitu na mtu wowote ule ambao mimi mwenyewe nitafika, ikifika kipindi cha kusema kwamba eti hivi naweza nikamtafuta fulani tufanye naye kazi. Mungu akibless tunafanya, mimi naruka.
Okay.
Yeah.
Kwa wasanii wa Marekani nafikiri unaona kazi, unaona kila kitu kinavyoendelea na tunatamani tufike mbali. Wewe unahisi unaweza ukawashauri nini labda wasanii wetu tu ili tufike mbali?
Oh, kwenye kushauri, unajua bana, mimi sio mshauri, lakini naweza nikaongea tu kitu kimoja.
Ndio.
Unajua kwenye haya mambo ya kuongea, ukijifanya mjuaji sana unaharibu. Tena ukiwa mkimya sana unaharibu. Kwa hiyo inabidi tu uongee kidogo, Kaa kimya kidogo, ya una balance yako, kwa sababu mi kitu ambacho wanashauriwa ndo natakaga wengine nao wakuwa nasikia.
Una balance, yeah.
Hakunaga kitu kizuri na kikubwa zaidi ya wasanii kupendana. Yeah. Wasanii inabidi kwanza tupendane sisi kwa sisi. Unasikia? Kila msanii amheshimu mwenzake. Kila msanii ampende mwenzake. Kwa sababu gani? Kuna wasanii wengine wakija kwenye media wanakuwa kuna msanii mfano ana jina zaidi yangu, akaja kwenye interview akaulizwa kitu kunihusu mimi, akasema kwamba eti mimi simfahamu Ezdo, na ni mtu ambaye huwa naongea naye, aiza ni mtu ambaye kweli tunajuana na yeye anajua kabisa mimi ni msanii nafanya muziki.
Unaongea naye.
Akakuja kwenye interview akasema kwamba eti mimi simfahamu Ezdo, yule mtu vile anataka kunipoteza mimi, yani anataka azime stories za kunihusu mimi. Lakini ukija kwenye interview wakikuuliza kitu kuhusu mtu fulani, kama unamfahamu muongelee kizuri hata kidogo, kwa sababu ukimwongelea mtu vizuri unampush kumtoa sehemu kumpeleka sehemu, kama una jina zaidi yake, unasikia?
Kweli.
So mimi ningeomba tu kuwashauri wasanii wenzangu ni kwamba tupendane, tuheshimiane. Wewe unajua usanii ni kama vile ugali, vile unavyoletaga ugali kwenye watu wengi, yani inapashwaga kila mtu anakula kwa nafasi yake.
Ndio.
Yani so ninapokaa hapa hivi nakula pale mbele yangu, ndo na wewe ukikua unakula mbele yako.
Ndio.
So kidogo kidogo ili mradi sote tushibe.
Yes.
So sipende kubania mwingine nafasi kwa sababu ya kujipendelea mwenyewe. So unajua tena ya hivyo tu.
Yes, Yellow Bill, Papa la Mapapa ameshafika hapa USA na ni mtu ambaye mlifanya naye collaboration na tuliona picha mkiwa pamoja, na vile vile pia nilikuwa na wewe na Keisha nini la watu wakafikiria labda kuna ngoma ambayo inakuja kati yako wewe, Ezdo Boy, Keisha pamoja na Papa la Mapapa. Imekuwaje hiyo kitu?
Unajua siku zote kama nilivyokuambia, mimi ni msanii ambaye nakuwa najitahidi sana kuwa na peace na kila msanii. Emoda mtu fresh sana mwanangu, tena familia, unasikia. Pia Keisha pia ni mtu ambaye nishawahi kuwa naye fresh huko nyuma. Sema sasa hivi simuelewi, sijui yuko wapi.
Hebu tuweke kwanza wazi, ushakuwa naye fresh kivipi? Labda kwenye mahusiano ni
No, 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 kwenye mahusiano. Mungu.
Ashakuaga naye fresh.
Nishawahi kuwa naye fresh, ni ile ni mtu ambaye tulikuwa kwenye mahusiano ile ya kirafiki. Yaani ni mtu ambaye tulishawahi kuwa naye yani kukua, yani ile sijui sasa naweza nikitafsiri aje.
Oh. Hapo sasa kuna neno. Ukiona mpaka mtu anashindwa kuongea ujue kuna neno la maneno hapo. Hebu iweke wazi, mlishakuwa kwenye mahusiano tu ni mara moja.
Kwenye mahusiano tu ya kirafiki, unajua mambo mengi.
Urafiki vipi ndugu yangu?
Urafiki, tunashauriana mambo mengi.
Urafiki wa mahusiano, mapenzi.
Kwenye mahusiano hapana, Keisha mheshimu sister yangu sana. Yeah, hivyo.
Sasa usista umekuja baada ya kuachana au imekuwaje?
No. Mi hata kipindi tunafahamiana na Keisha tulifahamianaga kama tu hivyo hivyo kama sister. Ni huku tu kwenye kutana kutana tu hivyo tu.
So
So tukawa tunaongea, tushawahi, na ndio kwa maana nikamwambia aishawahi kuwa rafiki yangu, yani ni mtu ambaye nilikuwa naongea naye sana, tunaoneshana, kushauriana na vitu vingi kama hivyo. Sema sasa hivi sijui alipo, sijui yupo wapi sasa hivi ndio sielewi.
Arizona sasa hivi.
Arizona. Basi sawa, Mungu amjalie. Hatari.
Tayari sana.
Hatari sana ya.
So collaboration ipo au vipi?
Kwenye collab hapo siwezi kuwa muongo wala mkweli sana, lakini nikusubiri tu. Unajua siku zote Wakristo ndo wanatumia neno wakati wa Mungu ndo wakati sahihi.
Yeah. Ndio sahihi. Kwa
So hivyo tu naweza nikapenda kwa sababu itakuwa ni ngoma kali ya Emoda, ni rapper ambaye namkubali mwanangu sana, alafu tuko cool sana naye, hivyo tu.
Yes, ushawahi kuonekana kwenye video ya Bin Justin KS, Yokote. Ya Yokote. Ushawahi kuonekana kwenye Yokote, ushawahi kuonekana kwenye nyimbo ya Ga Power, ile Georgia Power inaitwa Ache, no, sio Acheni Maneno, kuna nyingine inaitwa Georgia Power Tujenge.
Sijui ni
Yes, Tujenge.
yeah. Hata
Inaonekana kwamba wewe na Bin Justin ni marafiki sana, so inakuwaje hakuna collaboration hapa?
mimi na Bin Justin. Mimi na Bin Justin bana, ni mshikaji ambaye always siku zote nakuwa naye sawa. Sijawahi kupishana naye lugha. Ni mshikaji ambaye tunakuwa tunaishi, tunaheshimiana. Nakubali kazi zake naye pia anakubali kazi zangu, kwa sababu Hata kipindi chote ambacho huwa anatengeneza hafla yoyote pale Nashville, huwa anakuja kusupport, na mimi akitengeneza kitu chochote huwa naenda kusupport akihitaji uwepo wangu. That's why ukiona kwenye nyimbo zake zaidi ya tatu, kama tatu, sijui tatu nne, yeah, nishawahi kuwepo.
Tatu, tatu nne.
Kwa sababu gani? Ni mshikaji, afu mimi nikienda naenda na timu yangu nzima, tunaonekana hata watu wengi sana. Ni ile tu kusapotiana. Ni kitu kizuri. Si unajua tena si watu ambao watu na vibe. Ukipatia kitu cha vibe tunaruka.
Yaani vibe ni vibe tu.
Watu tunaruka na vibe. Yeah.
So waga anakupa chochote kitu labda cha kupoza koo nini hela kusema?
Hapo kwenye chochote kitu, siwezi kawa mwongo sana. Tunafanya familia. So unajua mimi na Bin Justin tuko ba brothers, tofauti na haya tu ya muziki, ni ndugu yangu.
Bungwe boy ni au sio?
Ndugu yangu yule bwana.
Ni noma sana. So big up sana kwa watu wote ambao waga mnafuatilia Ezdo Boy na Bin Justin KS.
Yeah.
Nafikiri kwenye nyimbo 2 3 4 5 hivi ashawahi kuonekana kwenye nyimbo za Bin Justin KS. So kuhusiana na collaboration inakuwaje hapo? Mbona hatujaona kitu chochote kuhusiana na collaboration?
Kwenye collabo mimi na Bin Justin, nafikiri kwamba ndo ile niliyokuambia kwamba eti mimi nakuwa fresh na kila mtu na isitoshe Bin Justin ndugu yangu, ni muda tu nafikiri tukipanga tutafanya kitu kizuri.
Yes, ulivyoachia na Ngengeleche vile vile niliona Martin Classic akakusapoti na akakupa hongera sana kwa ngoma imefanya vizuri sana. Vipi, labda kuna mazungumzo yote ambayo ipo zaidi yenu wewe na Martin Classic?
Unajua ndugu yangu hatari.
Yeah.
Martin yupo sawa, Martin brother yangu. Ya Martin brother yangu kweli, so tukija kifamilia mimi kaka yake Martin. Ya, lakini Martin na mimi tuko fresh sana. Sema nini? Huwa tunaongea sana. Martin aisha kuya sana pale home Nashville. Na mimi nishaenda sana kule. Ya, ni mtu ambaye yuko fresh na mheshimu na respect kile anachokifanya hivyo tu. Ya, lakini kwenye collab hapana.
Hakuna chochote kitu.
Labda Mungu akipenda huko mbele, kwa sababu kila kitu ni mipango. Na sisi wanadamu watu tunapanga, lakini ambaye huwa anakamilisha ni Mungu. So hivyo tunafikiri. Yeah.
So watu wanangetaka kujua kuhusiana na upande wa Ezdo Boy, sasa upande wa pili nyuma ya mambo ya maisha yake ya usanii nini. Wewe Ezdo Boy, wewe ni mtu aina gani na kitu gani ambacho waga unapendelea sana kuachana na mambo ya usanii?
Kwenye kitu gani sasa?
Na vitu tu vyovyote vile tofauti na usanii tu, kuna kitu gani kingine ambacho waga unapendelea zaidi?
Mimi kama Ezdo, mimi kwanza kusema kweli sasa hivi hakuna kitu ninachopenda sasa hivi zaidi ya muziki.
Muziki.
Sasa hivi, yeah, sorry. Sasa hivi muziki ndio upo akilini, tunalala tunaamka tunawaza ni kutengeneza vitu vizuri vya kusababisha twende mbali zaidi. So unaelewa tena tunapeleka muziki wetu wa nyumbani wa Kibembe na mambo mengine tunapeleka mbele zaidi. Ya, tunapambania nafasi. So huwa napenda sana muziki, na kitu chengine tofauti na muziki ambacho huwa nataka nikikuwa home, nafikiri hata nikiwa home kwenyewe tu ni kuachi music.
Music.
Yeah, ni music na music tu. Hata nikilala ni music. So hivyo tu. Kwa sababu mimi kama sijawaza kuimba music nawaza kudance music. So unajua yani maisha yote ni music tu.
Ya, tutarajie kumuona Ezdo Boy kwenye movie fulani tu, kwa sababu ulisema kwamba uliwahi kupitia maisha ya uigizaji before, kabla ya muziki na dance. Ulianza kwanza uigizaji nini mambo kama hayo. Tutarajie kumuona Ezdo Boy kwenye nyimbo, I mean, kwenye movie fulani tu yoyote ile ya mtu.
Kwenye movie ya
Na pale Tennessee kuna kijana ambaye anaitwa sijui nani, nimesahau jina lake, anafanya mambo ya igizaji.
BMC.
BMC alifanya movie ya Ilembo. Yes.
Ya yule jamaa yuko sawa, yule pale, yule ni brother ambaye tuko sawa naye sana kuanzia huko nyumbani tulipotoka, ni brother yangu. Ya, ni brother ambaye huwa nakubali na huwa na appreciate kitu chake ambacho huwa anafanya. Ya, ni mtu ambaye yuko serious, huwa anakuwa serious sana kwenye kazi zake.
Ndio.
Lakini nafikiri Mungu akisaidia ipo siku ya nitaonekana kwenye movie. Ya, inshallah. Ni kuomba kila kitu ni mipango tu.
Basi.
Ya, kwa sababu niko sawa.
Uko fresh kabisa, engo zote uko fresh kabisa.
Niko fresh. Niko fresh, ni mimi tu kuchinja.
I said noma sana. Huyu hapa ni Ezdo Boy. So Ezdo Boy, wewe ni mtu ambaye unapendaga sana kutupia tupia mambo ya fashion nini, mambo ya kupendeza pendeza kama unavyoona hapo tu. Yaani mwenyewe umeamua kutupia tupia nini.
Hatari sana, blim blim sana. Unajua tena.
Au sio? Vipi hiyo kitu inakuwaga aje hiyo? Ni tangu huko tulipotokea ndio ilikuwa mambo yako hayo ya kuvaa vaa hivyo nini, vitu vya gali gali sana.
Nafikiri kwenye kuvaa, unajua mazingira ya sehemu tulipo ndugu yangu. Hatuwezi tukakaa kizembe, lazima kidogo tuwake kweli, na hata wewe mwenyewe ukiona Nguo zangu nyingi ambazo mimi huwa navaa ni nguo ambazo zinakuwa tofauti sana na ukiangalia na wasanii wengine wanavyotupia. So hivyo tu, siwezi nikajisifia sana, lakini ni nguo tu za kawaida, sema kwenye kupendeza hapo, si wengine hatuvali kupendeza, tunapendaga tu kuvaa vitu vya gharama, lakini hatuvali kwa sababu ya kupendeza. Yeah.
Miaka mwaka unaenda, huu mwaka unaenda, kuna miaka inaenda hivyo. Ezdo Boy, unafikiria nini kuhusiana na kuchukua jiko?
Oh my God. Kwenye kuchukua jiko.
Miaka inaenda ndugu yangu.
Hatari sana.
Unafikiriaje kuhusiana na kuchukua jiko ndugu yangu?
Kwenye kuchukua jiko ni kitu kizuri, alafu na wasi vijana wenzangu kuoa ni kuzuri bana.
Sasa wewe unawasii vipi kuhusiana na upande wako?
Sasa mimi nikiwaambia kuoa ni kuzuri, wewe unajifunza nini sasa? Mimi nishakwambia kuoa ni kuzuri. Oa ndugu yangu, chukua mwanamke. Kwa sababu ukishakana mwanamke ndani kuna vitu vingi vina change. Even though heshima inaongezeka nini, unajua tena nini.
Kwa hiyo kwa upande wako umeoa nini?
Mambo mengi. Hapo sasa mimi siwezi kujibu kama nimeoa au sijaoa, lakini inshallah yeah, nafikiri mambo tu yako sawa.
Jamani, mnasikia Ezdo Boy anavyotujibu jibu kisomi. Yaani Ezdo Boy anatujibu kisomi sana.
Wewe una mambo mengi ndugu yangu. Ndio kwa maana watu wanakimbia interview zako, kuna swali wewe unatuzingua watu.
Si watu wanataka kujua mashabiki, yani nyuma ya Ezdo Boy wanataka kujua Ezdo Boy nini maisha yake, maisha anavyoendesha.
Nafikiri naweza nikakujibu tu kwa ufupi zaidi. Unajua kuna maisha tukiachana na ya music. So sisi wengine maisha yetu ya nyumbani ni ya nyumbani. So that's why hata ukikuwa unatembelea Instagram yangu, kwenye mitandao yangu yote ya kijamii sijawahi kuposti mwanamke na nikaandika huyo hapa ndo mke. Sasa unajua na hata kwamba ikitokea kweli mke kama yupo au hayupo, akikuwepo, sidhani kama itatokeaga ni mposti, kwa sababu yule tayari ni mwanamke ambaye nimemuoa mimi, ni mke wangu wa nyumbani. Unasikia? Ni mke wangu, sijaoea watu wa mitandaoni.
Sasa hapo unatuacha kwenye njia panda eti kama yupo au hayupo.
Hapo nataka kutoa ni ushauri kwa wale ambao watanisikia na wataamua kuchukua hichi. Inabidi waishi nacho. Siku ikitokea mwanaume, sasa kwa sisi ambao tunafanya mambo ya music, ukioa sio vizuri na sio kitu kizuri kuzoea kumwekaweka mwanamke wako kwenye mitandao. So unamtengenezea nafasi ambayo baadaye inaweza kuwa kukosti, na ndo ile utakuta wasanii wengi wanaoa wanakuwa na waposti kila siku yeye na mke wake sare mitandaoni nini kapo nini. Sasa unajikuta siku mkiachana inakuwa ni gumzo mtandaoni, ndugu yangu.
Wewe unaogopa
Unashindwa sasa nitokee wapi niingilie wapi. Unashindwa kuchagua, unashindwa kuelewa mchawi ni nani na kati mchawi unamfahamu ndugu yangu.
Okay, vipi kuhusiana na mipango yako hii? Tumeingia kwenye mwaka mpya na kuhusiana na mpango wa music, utaendelea kuachia ngoma baada ya mwaka au vipi?
Nafikiri sasa hivi mashabiki zangu wengi huwa wananitest kwenye mitandao ya kijamii kuniambia nataka nyimbo yangu ya peke yangu. Sawa? Waishanisikia sana kwenye mafeaturing, na kweli kwenye mafeaturing tunaua, tunatisha. Mimi mafeaturing ninazo nyingi tu, niko nazo store. Nyimbo zangu mwenyewe niko nazo nyingi store, lakini unaangalia hivi nishatoa hit song au nishakuwa na ma hit song, inabidi sasa hivi nikiachia nyimbo yangu ya mimi mwenyewe iwe ngoma kweli ndugu yangu. Kuna watu inatakiwa tuwaoneshe kama kweli hivi vitu tunaviweza. Sasa inabidi tukiachia mangoma yawe mangoma kweli. Mangoma kweli. Na sasa hivi hatuachii audio, tunaachia na video.
Au sio?
Mwanangu najipanga, nikiachia vitu ni vitu.
Oh, wa get ready. Wa get ready.
Hatari sana.
Au sio?
Ni hatari.
Okay, naona muda unazidi kwenda sana, tusije tukamsumbua Ezdo Boy maana ni mtu wa kuwaiwai, simu zinapigiwa hapa muda, yani kila muda ni simu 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 simu.
Ni hatari sana ndugu yangu. Ni hatari sana.
Ni noma sana, tusije tukampotezea muda sana. So watu wakitaka kupata kwenye mitandao ya kijamii wanatumia jina gani?
Yeah. Jina ni ile ile tu, Ezdo Boy 002 everywhere. Ukienda kwa yangu Instagram ni hiyo hiyo Ezdo Boy 002 official. Ukienda hapa YouTube channel yangu ni hiyo hiyo Ezdo Boy 002. So utanifuata kila sehemu, ukienda utanikuta hivyo hivyo Ezdo Boy 002.
Sasa hiyo 002 mbona 002 002 kuna nini?
Hatari sana hapo kwenye 002 ni kodi moja hatari sana, imeficha vitu vingi sana.
Au ndo kuna uchawi mwingi hapa?
Na kwenye uchawi hapo sasa Nafikiri mimi na mchawi wangu matata sana.
Nani huyo?
Na mchawi wangu ndugu yangu ni mchawi ambaye nikimuomba muda wote ule ananisikia.
Au ndio 002?
Asubuhi. No, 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 no. Mchawi wangu ni asubuhi nikimpigia anapokea. Mchawi wangu muda wote ule nikimuomba ananisikia. So mchawi wangu ambao mimi najiamini nikimuomba atanisikia ni Mungu tu aliye juu ndugu yangu.
Au sio? Sio 002.
Ni Mungu aliye juu ndugu yangu, kwa sababu yeye anasikia muda wote.
Au sio? So neno la kuambia mashabiki zako, neno la mwisho labda.
Mashabiki zangu, neno la mwisho la kuambia ni kwamba mimi nawapenda na mimi huwa namshukuru mtu yote yule ambaye huwa ananisupport, kwa sababu kusapotiana ni kitu kizuri. Pale mkiendelea kuponda ponda mtu kila siku, kuponda mtu, mnakuwa mnamrudisha mtu nyuma, kwa sababu mtu kila siku ukimwambia wewe huwezi, wewe unabebwa, wewe nini, unakuwa unamrudisha mtu nyuma, kwa sababu mtu anashindwa kufanya kitu kwa kujiamini. Lakini pale unapokuwa unampa mtu moyo, japokuwa ukikuwa unaongea yale maneno ya kuponda ni maneno mazuri, anakusababisha kama kweli kweli unapenda kitu, hauwezi ukasikiliza yale maneno ya watu kwamba eti wewe hujui, wewe nini. Lakini maneno yale nayo huwa yanaboa, kwa sababu ukizoea yale maneno yanasababisha wewe urudi nyuma.
Urudi nyuma.
So mimi mashabiki zangu nawapenda. Yeyote mtu yule ambaye anazidi kunisupport mimi nampenda na namshukuru pia. Muzidi kwenda kusubscribe yangu YouTube channel Esdo Boy 002. Kuna kazi inakuja tu muda sio mrefu na drop kitu kikali sana. Wewe unajua si Wanyamwezi, watu wa badi, Esdo Boy, mtoto wa Zanzibar.
Au sio?
Okay, muda sio mrefu. So mimi nashukuru kwa muda wako pia.
Asante sana.
Mtumbadi, Kaka Jambazi, familia.
4201. Au sio?
Unatisha sana ndugu yangu. So asanteni sana.
I say, kumbuka kwamba ni mtangazaji wako mwenye degree yenye 3 GGG 3 kutokea Bowling Green, Kentucky. Huyo hapa ni Esdo Boy. Nafikiri amefunguka mambo mengi sana na endeleeni kufuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii kama alivyotaja hapo.
Ye baba.
So fuatilia Kaka Jambazi vile vile, follow, subscribe kwenye channel yetu. Jina ni moja tu, Kaka Jambazi TV kwenye Instagram. Sina la ziada, chao chao. Usisahau kusubscribe kwenye akaunti ya Black Wiser, mwandishi wa Kaka Jambazi TV. Bye till next time.